Mtazamaji, tunakusalimu na karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ambapo unakwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu wakati huu mzuri, na mtumishi wa Bwana Hweni Mwandandila ambaye amekuwa akihubiri Injili mara kadhaa ni kupitia mtandao na online TV ijulikanayo kwa jina la Mwandandila Online TV, na tunakusihi usiache kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare na marafiki wengine ili kuendelea kubarikiwa zaidi na injili ya kweli, injili isiyogoshiwa inayohubiriwa na mtumishi huyu wa Bwana. Hakika Mwandandila Online TV, ukweli na uhakika. Kwa maana ya niwe radhi, kwa maana ya ijue kweli nawe utawekwa huru. Hautajuta kufuatilia mafundisho ya rafiki huyu wa Yesu, na nikukaribishe moja kwa moja. Mimi ni Josiah Sinkala. Naam, Apostle Mwandandila, karibu. Natumai mtazamaji yu tayari sasa kwa ajili ya kupata injili ya Yesu.
Na mtazamaji, uhali gani na shalom shalom, ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mungu na iwe na wewe popote pale ulipo, kama ambavyo umeweza kunikaribisha mtangazaji Josiah Sinkala. Hii ni runinga yako The Best Channel, Mwandandila TV, Ijue Kweli Nawe Utawekwa Huru. Ni channel nambari 1 ambayo tunafikiri zaidi kuhubiri habari njema na isiyogoshiwa, isiyochakachuliwa. Kilichoandikwa kwenye Biblia ndicho kitakachowasilishwa kwako bila kuongeza chochote zaidi ya vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Hivyo basi tunatarajia kuweza kuwafikia maelfu ya watu kote ulimwenguni, na kama ambavyo nimeendelea kukuambia, mimi ndiye mkurugenzi wa Mwandandila Online TV, na miaka 6 mbele kutoka sasa, kwa maombi yako tuna imani Mwandandila TV itawaka kwenye kingamuzi vyovyote itakavyokuwa, lakini Mwandandila TV itawaka kwenye kingamuzi, na tunafikiri pia kumiliki redio mbili kubwa za baraka kwa ajili ya Injili kote Tanzania. Hivyo Mungu akubariki sana, na nina imani itakuwa nikukumbushe tu kwa makao makuu ya huduma hii ni pale wilayani Chunya ndani ya jiji la Mbeya, ndiko Mungu alikoniita kubariki kwanza ardhi ya kule kabla ya kwenda sehemu nyingine. Na miaka 5 pia tunataraji huduma ya Nuru Mpya Yafunuliwa Ulimwenguni, yani huduma ya kimataifa ya Nuru Mpya Yafunuliwa Ulimwenguni au NMYU International Ministries kuanza kutembea katika kwenda kufungua vituo vingine vya kihuduma nje ya Tanzania. Na kwa maono ambayo Mungu alinipatia, tutaanza kwanza na nchi ya Gambia kabla ya kurudi nchi ya Zambia na Malawi, kisha South Africa, Botswana na maeneo mengine. Mungu akubariki sana, na imani itakuwa. Mimi ni kuhani na mtume Hwen A. Mwandandila, ni mwandishi wa habari. Ninashukuru kwa neema hiyo. Na sasa siku hii ya leo tunaendelea na masomo na mafunuo mbalimbali ambayo Mungu ameendelea kunipatia. Mungu awabariki sana watu wa Mbalali kule nilikuwa nikiendelea na semina huko, nimekamilisha, na nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Tumekwisha maliza Christmas na sasa tunasubiri mwaka mpya ukawe ni wa baraka kwako, na mwaka unapoanza ukawe ni wa neema. Yale yaliyoshindikana mwaka huu yakawezekane mwaka unaokuja. Somo langu la leo linasema uhai usioharibika au kuwa na kikomo. Uhai usioharibika au kuwa na kikomo. Uhai. Unayenitazama una uhai. Unayenitazama una uhai. Ninayekutazama au ninayekuhubiria pia una uhai, na ndio maana unanisikia. Hakuna kiumbe chochote kisicho na uhai kinachoweza kikafanya vitu vingine, iwe ni mdudu, iwe ni mnyama au mtu. Tofauti yetu ni kwamba Mungu ameweka utashi kwa mwanadamu. Sasa tunaweza tukafikiri kutoka katika dhambi na kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema, ukisoma katika Mhubiri ile sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 6, Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Ukirudi pale juu Katika hii sura ya Mhubiri 9 kwenye ule mstari wa 4 Biblia inasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Somo letu linasema kwamba uhai usioharibika uko na kikomo. Kuna nyakati tumeendelea kushughulika sana na utafutaji wa maisha ya kidunia. Tumeendelea kushughulika na kufanya mambo mazuri mengi ambayo yanaweza yakatupa furaha pengine siku zijazo. Pengine unafanya kazi unatarajia kujiwekeza upate furaha utakapokuwa unalitaya au kustaafu. Pengine umejiajiri unasema nijiwekeze, kuna wakati ambao utahitaji nikae mimi kama mimi na familia yangu, pengine nimepoteza uwezo wa nguvu, nimezeeka, sasa nile faida. Faida yako itakuwa ni nzuri kama umejiwekea hazina zaidi ya uhai usioharibika, huo uhai usio na kikomo, na haitakusaidia kitu kama utakuwa umejiwekeza asset ya vitu mbalimbali, akiba ya vitu mbalimbali, lakini una uhai unaodumu muda mfupi, yaani baada ya kufa katika ufufuo ukaenda jehanamu. Ukisoma katika Ufunuo 20, naomba nisome Ufunuo ile sura ya 20, msikilizaji, tujumuike na wewe. Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 11, Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na hapo mtu yeyote, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Katika Mhubiri 9 tumesoma ya kwamba ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kuna nyakati, mpendwa wangu, hata kama unamiliki vitu vingi vyenye utajiri duniani, una mali nyingi sana, lakini wewe huwezi ukawa ni bora kuliko mtoto aliyezaliwa leo, ikiwa utakufa na zile mali ukaziacha wakala watu wengine. Tunachoshughulika nacho hapa ni kwa habari ya kukutahadharisha kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya haki, hata utakapokufa ukajiwekea hazina mbinguni na sio duniani. Usijenge ufalme duniani, utajenga majumba, utafanya kila kitu, lakini kama hauna Mungu,